Utawala wa ulimwengu. Lakini kumbuka ya kwamba walikuwepo watawala wengi walikufa. Kifo hakichagui sura, hakichagui tumbo, hakichagui bunduki ulizo nazo, hakichagui una mabomu, hakichagui unalindwa, hakichagui wewe na ukoje. Kifo kiko pale pale. Walikuwepo watawala, walikuwepo akina Idi Amin, walikuwepo akina Hitler na watu wengine walikufa, lakini kilichobaki ni kimoja tu, mchague Mungu ili uwe huru. Ukichagua Mungu utakuwa huru, ila ukichagua dunia, kupenda madaraka, kupenda sifa, kujitwalia kila kitu unachokitaka, huwezi kuwa na maisha hata siku moja, huwezi kuwa na maisha. Yaani raha iliyo nzuri ni kwa Kristo peke yake, ila watawala ni wababaishaji tu. Hakuna mtawala hata mmoja anayeweza kumwokoa mtu, na ndiyo maana unaweza ukamlinda mtawala akadondoka hapo hapo, pumzi ikamtoka hapo hapo, lakini huwezi kumpiga aliyemtoa pumzi hata siku moja. Huwezi kumshambulia aliyemtoa pumzi. Mungu ni Mungu tu. Na watawala wengi wanakufa, lakini hakuna hata mtawala anayeweza kasema mimi sifi nina ulinzi, hata siku moja hajawahi kutokea. Kwa hiyo niwaombe ulimwengu mzima, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na mtu ambaye anamcha Bwana anakuwa na nafasi kubwa kabisa ya kuurithi uzima wa milele. Ukiipenda dunia na mambo yake utapotea, lakini ukimchagua Kristo utapata uzima wa milele. Niwaombe wale wote ambao hawana Mungu duniani, wanategemea akili zao, wanategemea fikra zao, wanategemea mali walizo nazo, waamini ya kwamba haya ninayoyasema ni mambo yaliyoyaamina kabisa. Uzima wa milele unakuja kwa kila mtu, lakini vitu ulivyo navyo vitapotea, nao utakufa tu. Kwa hiyo usitegemee nguvu na akili zako, usitegemee vitu ulivyo navyo, ila tegemea ya kwamba Mungu yupo, utaishi, utakuwa na kila kitu, utakuwa na ulinzi, utakuwa na mali, utakuwa na familia, utakuwa na mifugo na kila kitu ulicho nacho, ila utakosa uzima wa milele usipokuwa na Yesu Kristo. Ubarikiwe.